Kwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mbunge wa Singida Mashariki, Chadema. Jana tarehe 7 Septemba 2017 majira ya saa 7 mchana, mara baada ya bunge kusitishwa, Mheshimiwa Tundu Lissu alitoka bungeni kwenda nyumbani kwake kwa ajili ya mapumziko. Alipofika nyumbani kwake eneo la Area D Site 3, kabla hajashuka kwenye gari lake, watu wasiojulikana wakiwa kwenye gari jeupe aina ya Nissan ambalo namba zake hazikutambulika walianza kushambulia gari la Mheshimiwa Lissu kwa risasi kadhaa. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma SACP Giles Mloto, risasi zilizotumika ni kati ya 28 mpaka risasi 32. Risasi kadhaa zilimpata kwenye mwili wake kama ifuatavyo: mkononi risasi moja, miguuni risasi mbili na tumboni risasi mbili. Kwa jumla ya risasi 5. Baada ya tukio hilo, watu hao walikimbia. Mara tu baada ya tukio, Mheshimiwa Tundu Lissu alikimbizwa katika hospitali ya mkoa wa Dodoma kwa kutumia gari ya familia ya Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ni majirani kwa karibu pale, kwa ajili ya matibabu kwenye hospitali ya mkoa. Na alipofika aliingizwa mara moja kwenye chumba cha upasuaji na kufanyiwa upasuaji kuzuia damu kuendelea kutoka katika majeraha aliyokuwa ameyapata. Upasuaji huo uliongozwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Usubisie Mpoki akisaidiwa na daktari bingwa wa mkoa wa Dodoma. Baada ya upasuaji huo, ilielezwa kuwa hali yake inaendelea kutengemaa vizuri na anaweza kusafirishwa kwa matibabu zaidi. Hivyo ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ilikuwa imeshaagiza ndege mapema ambayo ilifika hapa Dodoma saa 10:30 jioni kwa ajili ya kumchukua mgonjwa na kumpeleka kama ilivyo kawaida yetu hospitali ya rufaa ya Muhimbili kwa matibabu zaidi. Hata hivyo, baada ya mashauriano na familia pamoja na Mheshimiwa Mbowe, kiongozi wa upinzani bungeni, wao walishauri kwamba ni vema mgonjwa akapelekwa katika hospitali ya Aga Khan kule Nairobi. Hivyo kwa kushirikiana na ofisi ya Bunge ilipatikana ndege nyingine ya kampuni ya Flying Doctors na kuondoka na mgonjwa saa 6 usiku kuelekea Nairobi nchini Kenya, ikiwa na mgonjwa mwenyewe Mheshimiwa Tundu Lissu, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni katika ndege hiyo, lakini pia alikuweko mke wake pamoja na daktari bingwa wa mkoa wa Dodoma ambaye ilibidi asafiri na mgonjwa hadi atakapomkabidhi katika hospitali ya Aga Khan kule Nairobi. Tukio hili liliripotiwa polisi, ambapo Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma waliahidi kwamba jeshi hilo litafanya doria na msako wa kuwatafuta wahalifu hao, kisha serikali itatoa taarifa kamili ya tukio hilo kwa kuzingatia taratibu za kibunge. Waheshimiwa wabunge, tukio hili ni la kwanza la aina yake Toka bunge lilipohamia hapa Dodoma kwa miaka mingi, haijawahi kutokea mbunge akashambuliwa kwa risasi katika historia yetu yote, wala haijawahi kutokea jambo hilo likafanyika wakati bunge likiendelea. Kwa hiyo ni jambo ambalo limetutahadharisha wote. Ningeliomba sana subira ili vyombo vya dola viweze kufanyia kazi jambo hili. Niwahakikishie wananchi wa Dodoma kwamba Dodoma ni salama kwa taarifa nilizozipata, na Watanzania wote kwamba Tanzania ni salama. Tuendelee kuwa na imani na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwamba viko imara katika kuhakikisha usalama wao na mali zao. Katika wakati wote wa tukio hili tulipata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi muda wote mpaka jana usiku, muda ukiwa mkubwa. Ningependa kutumia nafasi hii kwa niaba ya waheshimiwa wabunge wote kuwashukuru wenzetu hawa ambao walitusaidia sana kwa kila walichokiweza katika kumhudumia mwenzetu.